Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Inshallah tunatoa dawa za aina mbalimbali, tunasoma visomo na kadhalika. Sahihi, tiba sahihi. Usitumie tiba ndugu yangu kabla ya kupima kujua tatizo na ni jinsi gani tatizo hilo litatue. Epuka mihemuko inshallah. Leo ndugu zangu, nakuja kukupa faida ya kitunguu kilichoota chenyewe, yani ukaenda sehemu ya vitunguu vingi ukakuta kile kimeota chenyewe kama hichi cha kwangu. Hichi kitunguu kina habari kubwa sana kwenye elimu ya tiba, kina faida nyingi sana, kina mambo mengi sana. Lakini katika faida chache za kitunguu hichi, kwanza ni mvuto mkali sana popote pale, biashara yoyote, kumwita mtu yoyote, ni njia tu na taratibu. Pia kinaongeza mazao shambani kwa ndugu zetu wakulima. Kitunguu hichi ni hatari sana ukilima mahindi mfano, mpunga, viazi, karanga, njegere, choroko, yani kila aina ya mazao shambani kinaongeza bila shida yoyote inshallah. Pia kinaongeza chakula. Unaweza ukapika chakula kikawa hakitoshi, lakini kuna njia unatumia kitunguu hichi, ndugu zangu, watu watatosheka chakula, watu watakula na kitabaki inshallah. Pia kitunguu hichi kinaamsha jambo lolote lililokufa, lililokwisha, lililosimama, kuamsha kesi iliyozimwa, inaamsha mapenzi yaliyozimwa, yaliyokufa, yaliyofungwa. Kitunguu hichi ni hatari sana. Pia kitunguu hichi kinainua uganga ama kinaamsha uganga ambao umelala. Kuna ndugu zetu waganga ambao tayari uganga wao umeshuka kabisa, uganga wao hauhiti, uganga wao haukubaliki, uganga wao umedharaulika na kadhalika. Kitunguu hichi ni hatari sana, ila kuna taratibu na njia zake. Pia kinakupa cheo popote, sekta yoyote, uwe diwani, mbunge, rais, ikulu, sijui popote pale. Kitunguu hichi ni mujarabu, ila kwa njia zake na taratibu zake. Pia kinakupa madini, sehemu ambayo umeenda kuchimba madini, sasa hujapata madini, umekosa. Ndugu yangu, kitunguu hichi nitakuelekeza ufanye 1 2 3, halafu tafuta, ukikosa nifate inshallah. Ni hatari, unaweza wakasema wewe ndio umeshika wale viumbe wa majini. Kitunguu hichi kina mambo mengi sana inshallah kwenye mambo ya madini. Pia kitunguu hichi kinampa mtu kuwa kiongozi mzuri. Kuna viongozi leo wanafanya mambo ndivyo sivyo kwa kujifanya wenyewe ndio wenyewe, ima kwa kusahau na kadhalika. Kitunguu hichi ndugu yangu unaweza ukakitumia kikakurudisha kwenye mstari, hata ukiwa mke au ukiwa mme, mtu yoyote ambaye kapotoka, kitunguu hichi kinakurudisha kwenye mstari na watu wanakukubali na unaheshimika inshallah. Pia kinakupa power, cheo kwenye uongozi. Ukitaka cheo chochote, mbunge watakukubali, watu wakukubali, mtu yoyote, mgombea wa aina yoyote watakukubali ndugu yangu. Watu watakusema popote watakapokwenda, watakapolala, watakapokuwa wanakunya, watakusema wewe vizuri. Ndio maajabu ya kitunguu hichi. Pia kitunguu hichi kitakusababisha mtu aaminike popote. Popote pale utakapokuwa, watu watakuamini, watakukubali. Pia ni kitakusababisha ushinde. Sasa kuna kushinda, unashinda bila shida, hata kama mgombea sekta yoyote, nafasi yoyote. Kwa kitunguu hichi ni hatari sana inshallah. Waganga tutumie kitunguu hichi, ni hatari sana kwenye kukubalika na kushinda kwenye mapenzi na kadhalika. Mpenzi akuone wewe ndio wewe, akukubali kwa namna yoyote. Pia kupata mapenzi kwa siku 3. Kuna wenzetu wanateseka leo na mapenzi ndani ya wanalia miaka na miaka. Ndugu yangu, kitunguu kilichoota ni ndani ya siku 3 tu mpenzi wako anakuja. Siku 3 tu mpenzi wako anakutafuta. Anakutafuta mwenyewe kwa hiari yake. Ni taratibu tu na njia zake. Kina mambo mengi sana kitunguu kilichoota. Ila sharti kiwe kimeota chenyewe kwenye vitunguu vingine. Usikipandi wewe sio, kiwe kimeota ndani ya vitunguu vingine. Ni hatari. Inshallah. Sasa nakuja kukupa njia moja ya kitunguu hichi kwenye njia ya kuongeza mazao. Leo nipo na ndugu zangu wakulima. Inshallah sijawasahau Sheikh Igwee. Sasa ukitaka kuongeza mazao fanya yafuatayo. Chukua kitunguu hichi. Baada ya kulima, chukua kitunguu hichi, kitunge sindano chini kama unavyoona hichi cha kwangu kina sindano kabisa hivi hivi. Baada ya kutunga, andaa vitu vifuatavyo. Andaa mbegu moja moja ya nafaka aina 7, mbegu moja moja, ila zile ambazo zinazotea juu tu. Andaa na mchanga Wa kona zote tano za shamba, kona nne na katikati kidogo kidogo. Mbegu hizi unaweza ukachukua mfano mtama, mahindi, mpunga, choroko, kunde, ulezi na ufuta. Ima ukipata na mangano ndio bora zaidi. Baada ya hapo andaa dawa hizi mwihunge na kasela. Ndugu yangu, dawa hizi hakikisha ziwe original. Usinunue dawa za madukani, usichukue dawa za mihemuko. Andaa dawa kitaalamu. Leo kuna waganga wanawaambia watu eti wakanunue dawa. Mganga gani anamwambia mtu akanunue dawa dukani? Mashaka makubwa sana waganga wa sasa hivi. Sijui kazi wanafanyaje, sijui wanatibiwaje waganga wagonjwa kwa dawa za kununua. Inshallah. Sasa andaa dawa kitaalamu ili mwihunge huu nimeuandaa kitaalamu. Kasela hii ndugu yangu nimeenda kitaalamu. Andaa mwihunge na kasela kama hii ya kwangu, kasela na mwihunge. Baada ya hapo nenda shambani na vitu vyako vyote hivyo. Ukifika kwenye shamba, chimba shimo katikati ya shamba. Ukishachimba shimo, anza kuweka zile nafaka ndani ya lile shimo. Baada ya hapo, chukua ule mchanga wa zile kona, weka juu ya zile nafaka. Baada ya hapo, chukua dawa zako mwihunge na kasela, hizo weka pale juu ya ule mchanga. Baada ya hapo, chukua sasa hicho kitunguu chako kizike kama unakiotesha kwenye juu hapo, sindano iende kwenye hivyo vitu. Fukia kwa nia yako nzuri ndugu ya kukuza kuongeza mazao. Ndugu yangu, utavuna mpaka utakimbia. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania, lakini kila njia na taratibu zake, usitumie tu, usife maskini ndugu yangu. Ukiwa maskini umechagua mwenyewe. Njia zipo, viumbe, pete na kadhalika. Natoa hapa hapa ofisini kwangu inshallah.